Sijui itakuwaje. Marlene anapoteaje katika lile kaburi? Nilihakikisha amezikwa mule. Ama polisi wanajua kitu, kwa sababu yule mama alivyoongea na mimi leo, sijui, sina uhakika. Inabidi nirudi kule nikaangalie. Yawezekana kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa nini yule mama amenijibu vile? Kwa nini ameniambia tu vile? Unajua nimeishiwa na nguvu. Nimekaa hapa na tafakari. Ni nini cha kufanya? Nisipompata huyu Marlene ataniletea balaa, kwa sababu anajua michezo yangu yote. Maria, nitakuwa nimejitafutia matatizo makubwa. Sasa hili limeshakuwa ni balaa. Kale ka mwanamke ka polisi nimekaendea kwa sura ya huruma, lakini kanaonekana kama hakajanunua huruma yangu. Ni kama vile
Naona kikosi cha maangamizi sasa kimeshafika. Naona mmeshafika, mmeshakutana. Mmepanga yani kuniharibia tu huku nyumbani, ndo maana mkaitana itana. Wacha nikwambie Farida, Farida, nilikuacha kule kwa sababu moja. Sikutaka kukaa karibu na wewe. Kwanza nimeshakuchoka kiasi kwamba hata siwezi kuelezea kwa kiasi kile ambacho nimekuchoka. Na kitu cha pili unachotakiwa kuelewa, mimi ni baba yako. Ukiwa unaenda mahali popote, ni lazima umwambie baba yako kwamba ninaenda sehemu fulani, sio unajiinukia tu na kwenda. Je, hapo ulipokuja usingenikuta? Usingenikuta? Yaani unakuja tu, yaani kama unaenda chooni vile, unajiamulia amulia ni nini cha kufanya wewe mwenyewe. Farida, Utatambua mimi naitwa James, ni baba yako mzazi, sio embe la kutungua huko mtini nakula. Mimi ni baba.
Baba shikamoo. Baba shikamoo. Nikwambie tu ukweli. Baba, mi nimekuja hapa kwa sababu nataka nijue. Kwani we vipi? Mbona unaishi na Zuena hapa? Kuna kitu gani kinachoendelea mzee wangu? Halafu baba, eti mimi ndo mtoto wako Farida. Nateseka maisha mjini Januari mpaka Disemba, lakini babangu hata hujashtuka hata kidogo tu ukasema sasa uje unisaidie. Lakini umekaa na Zuena na sketi akakajumba ulichokapata, ulipata pesa ambazo zilikuwa za Zuena. Baba, ulishindwa hata kuja ukaongea na mimi hata kidogo. Mtoto wako ninavyopitia shida na hangaika ikaika kutwa kucha, mzee wangu. Unakula raha tu mjini, yani wewe umezidi kuwa kijana. Sisi wengine wazee tumezeeka. Naona unajilia vya kwako. Ama kweli mzee kijana, wenyewe wanakuita. Baba, mimi ndo nishakuja. Nimekuja nione ya maisha na nyinyi mnayo.
Farida, achana na haka kajumba ambako unakaona hapa. Najua una mdomo mrefu, nawezekana labda umeshaambiwa chochote, lakini haka kajumba kihusiani na mtu yoyote. Haka kajumba ni ka James, kajumba kangu nimejenga mimi. Huyu Zuena amekuja tu hapa baada ya kushindwa huko kwa mabwana zake ambako anatembea asubuhi mpaka jioni, haeleweki hata ni wapi ambapo anataka kukaa. Ni kutanga na njia tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni mtangaji wa njia. Nimemsitiri hapa, lakini wewe Farida, nikuulize, mimi baba yako nina faida gani na wewe? Nina faida gani na wewe Farida? Farida, umekuwa usikii, unajiamulia tu mambo yako mwenyewe unayoamua. Kichwa chako kinavyokupeleka ndivyo unavyoenda. Halafu Farida, unataka kusema kitu gani? Unajua kuna wakati mwingine natafakari, nasema labda mimi James sina bahati hata kidogo. Farida, umekuja na nini huko ulikotoka sasa? Tuanzie.
Baba, badala umkarimu mgeni, ndo kwanza nimefika. Baba ni karimu. Niambie basi mwanangu, umefika, pole sana kwa safari uliotoka. Baba kweli, yani badala ya kunikarimu mimi, umeniuliza nimekuja na kitu gani? Baba, nimeshakwambia maisha huko namna alivyokuwa amenipiga, na bado unaniuliza tena nimekuja na kitu gani? Jamani mzee wangu, unapenda pesa wewe mzee. Ehe, alafu nasikia kwamba umenitafutia bwana. Bwana huyo omba omba. Hivi baba, yaani uache kunitafutia watu wa maana kama unaomtafutia Zuena, huje unitafutia omba omba. Baba, ina maana mimi si binti yako mimi? Ama kwa sababu mimi nimekuwa mweusi kuliko wewe. Lakini baba, bado mimi binti yako. Farida binti yako wewe James, baba yangu. Jamani, katika dunia hii tuko wawili tu, mimi na wewe baba yangu. Sasa usiponisapoti mimi baba yangu, Utamsapoti nani tena? Yaani unajua mi najiuliza maswali nakosa hata majibu wakati mwingine kwa kweli.
Sara binti yangu, nimemtafuta ndugu yako sana, lakini sijafanikiwa kumpata. Umezungumza na Sharon? Is my daughter okay? Kwa sababu sio kawaida yake ya yeye kukaa kimya hivyo. Hicho ndo ninachojiuliza. Sharon yuko wapi? Ameenda wapi? Mbona hakuna mtu yoyote ananiambia kitu chochote? Hata kama ndio ataondoka hapa nyumbani even for a week, lakini bado ataniaga, ataniambia dad, labda I'm going somewhere. Where is Sharon? Mmemwangalia? Usikute huko alipo anapitia changamoto. Ha? Amezungumza na nyinyi? Na ilikuwa ni lini mwisho? Na mbona simu yake haipatikani? Ana tatizo gani Sharon? Ha? Unajua, ngoja nikwambie kitu Sara, yule mdogo wako bado ni mdogo, bado ni mdogo. Kwa hiyo kabisa,
Baba bwana, kumbe ndo ulichoniitia. Nilisahau kukwambia. Sharon ameenda kwenye na marafiki zake, wameenda kwenye mambo ya ulimbwende. Unamjua Sharon eh? Aliniaga na aliniambia nikwambie, lakini kwa bahati mbaya nilipitiwa. Sijui kichwa changu kina matatizo gani siku hizi, sijui ni kazi ama ile ofisi, hata sielewi. Lakini kiukweli baba, Sharon aliniaga na akaniambia nikuagie na akaniambia niwe na kuangalia, huo unakula dawa zako, unakula unashiba na kwa wakati. Ndicho alichoniambia. Unajua baba, mi nakuja hapa na kuangalia na naenda na shughuli zangu nikijua kwamba nilishakwambia, kumbe nilisahau kukwambia. Na huku aliko network inasumbua, simu yake inakuwa haipatikani mara kwa mara, lakini nitajitahidi kumwambia kwamba akupigie simu na umemkumbuka ili aweze kukupigia simu. Lakini Sharon, she is fine na atarejea nyumbani very soon.
ungeniambia. Unajua nimekuwa na wasiwasi, yaani nimekaa nimeshajiuliza maswali, nikampigia Marco na Marco naye hajaniambia hata kitu kinachoeleweka. I was like, hawa watoto wana kitu gani ambacho wanakificha? Lakini umeniambia wewe, now I'm okay. Sarah, to tell you the truth, unajua mimi niko na furaha sana nikiwaona wanangu mnaendelea vizuri, na hata mmoja wenu akipata changamoto, hiyo inakuwa inanifanya mimi nawaza sana, lakini naona mnaendelea vizuri na I'm very happy for that. Hebu mwambie Sharon anitafute na pia arudie nyumbani. Mambo ya urembo, ulimwende nini, ulimbwende sijui, hayo mambo yapo tu, lakini pia akumbuke na familia yake. Amekaa muda mrefu, a week nje, hajamwaga dad, hajampigia simu.
Baba, nakuelewa, najua kiasi gani unavyompenda Sharon, lakini dad, Sharon sasa hivi amekuwa ni mtu mzima na yeye ana uhuru wake wa kufanya yale anayoyataka. Dad, Sharon atarudi na wala hata usiwe na shaka, grupu alilokuwa nalo sio group baya, atarejea. Mimi namwamini Sharon kwa sababu yeye sijawahi kumwona akiwa anafanya mambo ya ujinga ujinga. Na by the way, nikwambie tu dad, nakuibia kasiri kadogo. Sitaki Sharon aje aniite mi mbea, but ni lazima nikwambie, wewe ni baba yetu, ana mpenzi na huyu mchumba wake ni mtu ambaye wanapendana sana, na tunachowaombea ni kwamba siku za usoni mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, na yawezekana tukala harusi ya Sharon na huyo mchumba wake, but don't tell her, ataniona kama mbea.
Ho, my Sharon ana mchumba, mbona hajaniambia mimi wakati vitu vyangu huwa anakuja ananiuliza? Ah, Sharon nao kweli nimeamini she's a big girl. Ha, hajaniambia even a single day, hajakaa na mimi akanieleza. Sitomwambia, nitamwacha aniambie. Dad huwa haulizi, ataacha ambiwe.
Oh, Lorenzo, umerudi, Mr. Handsome Boy. Hi, you look very handsome, as always. Unajua, Cartilage always love you. Lakini mama yako amekuwa ni kipingamizi. Lorenzo, yaani unaonekana ni wa kupendeza sana.
Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu ili tuweze kuongea. Lorenzo, mama yako amekuwa akilalamika huna mtoto yoyote. Unajua Kati Lady, naweza nikawa nimebakia na mayai hata nusu kilo tu kwenye tumbo langu na nikakupa bahati ya kuweza kupata mtoto. Unaonaje Lorenzo? Eh? Na ukamfurahisha mama yako. Sikiliza nikwambie Lorenzo, unaniona kama mtu mzima, lakini Kati Lady ni mtoto, nina utoto ndani yangu. Tunaweza tukachanganya huo utoto na wa kwako.
We shangazi, umesemaje? We si mganga wa kienyeji wewe? Ina maana umekuja kumchawia mamangu? Ama ulikuwa unapita tu unaniangalia angalia unanitamani tamani kijana wa watu? Sikiliza nikwambie wewe bi mkora, we fanya hebu uondoke zako bwana. Eh? Na miwani yako hiyo. Wewe kuanzia Januari mpaka Disemba na kuonaga hivyo. Kachileji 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 nini bwana? Eh? Yaani unafikiri mimi naweza nikala mafupa yaliyobakia? Unaniona mimi naweza nikapiga mbiu ya mafupa? Sikiliza nikwambie. Mimi naweza nikawa Lorenzo, unaniona hivi? Hebu niangalie kwanza. Mimi ni kijana smart. Hebu niangalie. Naweza nikapata mwanamke yoyote muda na wakati wote ninaotaka. Lakini sio vikongwe kama we bwana. Kikongwe tena? Ah, sitakuwa fungu la kukosa kabisa. Sikiliza nikwambie, we tafuta wakongwe wenzako. Lakini kwa mimi kwa kweli, hapana, umenikosa. Umenikosa kabisa, yani umenikosa.
Lorenzo, unaweza ukasema mimi nimezeeka. Wewe ni kijana, unapanda mahindi kila siku na hakuna unachokivuna, shamba ni tupu. Lakini nakwambia mimi Kati Lady nina mayai yapo yamekaa tu. Unajua wakati mwingine lingine linapasuka tu lenyewe, unalitizama linaondoka. Yaani hivyo tu. Nataka nikutunuku we mtoto, nikupatie japo katoto. Mimi sio mganga wa kienyeji, lakini niko obsessed with the cat. Unajua in America those things watu hawaoni kama ni za shida, lakini you guys mnaona kama ni tatizo. Kati Lady akwambie nini Lorenzo? Haya mavazi ndo mavazi pekee niliyokuwa nayo na siwezi kubadilisha. As people said, mimi huwa napenda kile ambacho ninachokiamini. Kati Lady huwa napenda kile ninachokitaka. Lorenzo, you want me ama uganga wangu? Eti
Hebu fanya uondoke bwana. Fanya utoke, usije ukaniletee kelele na mama yangu na pua zako kama tarumbeta ya Kisomali. Hebu fanya changamka bwana. Mwangalie kwanza. We bibi kikongwe kabisa, unakuja unaniparamia Lorenzo hapa. Uzae wapi? We uzae wapi? Napanda mahindi yapi? Tulipanda pamoja. Wewe ulijuaje kama nilikuwa napanda? Eh? Kama nilikuwa na mavuno je? Sikiliza nikwambie we mama, changamka, utoke hapa nyumbani. Kwa sababu mamangu akikukuta hata umesimama na mimi, nitasema huyu mtu mzima nimemtoa wapi? Nitasema nimetoka na wapi na wewe? Eh? Kijini kidogo. Unajua, yani nikikuangalia, unajua kila wakati nimekuwa nikijiuliza Lorenzo, yule mama ni mwenda wazimu, ni kichaa, unaongea visungu vingi kutuchanganya tu akili. Lakini kumbe we mganga. Mganga, kanyaga njia. Kula hamsini zako bwana. Ondoka bwana na usikatishe hapa nyumbani kwetu. Mimi sikutaki.
Kibo, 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 kibo cha ndasi. Yesu, Lorenzo, Lorenzo, ni nini unataka mimi nifanye? Unataka mimi niue? Lorenzo, huyo bibi mzee hapa nyumbani kwangu anafanya kitu gani? Eti Lorenzo, nikuulize. Unajua kuna wakati najiuliza mimi nina matatizo gani na huyu Lorenzo? Ni mbaba mzima, ameachana sasa hivi na kulelewa, ameenda kuchukua bibi ambaye hana kazi yoyote. Bibi anabeba mapaka, bibi ni mganga. Unataka watu waseme huku nyumbani kwangu kwamba nimechanganyikiwa? Nimesema nisiwakute hapo, nisiwaone tena. Huko kifua mbele kabisa, umevua nguo zote, unaonyesha laana tu, mtoto ni laana. Hivi Lorenzo, unaelewa ni kazi gani ambayo umekuja kufanya hapa? Nimekwambia hivi Lorenzo, hapa nyumbani kwangu kunaishiwa na masharti. Masharti. Nimemwambia baba yako aweze kuzungumza na yeye, lakini naona hawezi. Sasa itabidi nizungumze na wewe Lorenzo. Yes, nipandishe kichaa na mashetani, sinipandishe kabisa.
Edina, nikuulize, huyo dada yako alienda wapi kuanzia asubuhi? Unajua huyu dada yako ni kichwa kibovu sana. Kila wakati hata nikimwambia kwamba asiondoke hapa nyumbani, lakini hata kunisikiliza hawezi kunisikiliza. Alienda wapi? Alikuwa na kitu gani cha maana akashindwa hata kuniaga? Edina, Sikiliza nikwambie, mimi nina jambo moja ambalo nimekuwa nikiliwaza katika akili yangu kila wakati. Nataka nikuoe, nataka nikuoe.
Ha? Shemeji, mimi sitaki kugombana na dada yangu. Shemeji, wewe ni mume wa dada. Nitawezaje kuyafanya hayo? Siwezi shemeji. Tafadhali. Shemeji, unajua mimi nakuheshimu sana. Na naelewa yale mambo ambayo dada yangu anayoyafanya sio mazuri. Lakini shemeji, nawezaje kumzunguka dada yangu na kuanza kutembea na shemeji yangu? Shemeji, naomba ufute hilo wazo katika akili yako. Najua ya kwamba dada ana mauzi, lakini hebu jitahidi kumsamehe. Jitahidi kuyafuta hayo. Jitahidi kuwa naye karibu. Yawezekana basi labda akabadilika. Lakini shemeji, dada tu akiniona na wewe, kwanza anakasirika na anaweza akafanya kitu chochote kile. Namjua dada yangu Maua vizuri kabisa. Isije ikawa ni uhasama kati yangu mimi na yeye. Tafadhali shemeji, nadhani umeni.
Nimeshaweka mikakati vizuri kabisa. Huyo dada yako wala hata asikusumbue kitu chochote. Edina, mimi nimekupenda wewe kwa sababu umetulia. Huyo dada yako tokea nimekuwa naye ni kama tu tuko nyumba moja, lakini hatuko nyumba moja, kwa sababu kwanza katika chumba changu kila mtu analala kivyake. Maua hataki hata nimguse hata kidogo. Nikwambie tu shemeji, haya ni malalamiko. Unajua mpaka mtu mzima anaamua kulalamika hivi, hujua kuna tatizo. Na dada yako ninavyoona huko tunakokwenda, hakuna kitu chochote ambacho mimi na yeye tunaweza tukakifanya pamoja. Mimi naona dada yako tu atakaa pale kwa huruma yako, lakini wewe ndio mtu ambaye nimekupenda kwa sababu umekaa kama mwanamke ambaye amekuja kumhudumia mume wake, na huyu dada yako ni kama alikuja matembezeni kutembea. Kwa hiyo Edina, nitakupa nafasi, utafikiria vizuri, alafu utanipa majibu yangu kwa taratibu kabisa.
Kiukweli shemeji, haitowezekana. Sijui, haitowezekana. Nikwambie tu ukweli shemeji, mimi nitaonekanaje mbele ya uso wa watu na msaliti dadangu mwenyewe? Mimi sijui kuhusiana na matatizo yenu, lakini kweli shemeji, hapana. Kama ndo kitu ambacho umeniitia, naomba nikatae tu shemeji yangu. Mimi nakuheshimu kama shemeji na hakuna jibu langu la mara nyingine, ni hilo tu ambalo niko nalo. Shemeji, tafadhali, nadhani utakuwa umenielewa. Na hii nalinda picha ya nje ya dada yangu. Yawezekana ndio akawa na mapungufu, lakini bado mimi sipaswi kumsaliti. Ni kweli ni dada yangu. Shemeji, hapana. Mi naomba niondoke shemeji. Sifikiri hilo.